Natumai haujambo kabisa, nakaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, kuweza kuyafahamu tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Tuwe sote kuanzia nukta ya kwanza mpaka pale nafika tamati. Kianzia hapa hapa nyumbani kuhusiana na timu ya taifa. Golikipa wa Tanzania Prisons Aaron Kalambo kwa mara ya kwanza ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ambayo ipo katika harakati ya kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1980. Kalambo amejumuishwa katika kikosi cha wachezaji 27 watakaoivaa Lesotho Novemba 18 mjini Maseru, mchezo wa tano wa kundi L la mchujo wa AFCON ya mwakani nchini Cameroon. Shiza Kichuya, Salum Abubakar na Benedict Tinoco wanarejea kikosini baada ya muda mrefu, wakati Shaban Chilunda, Jonas Mkude na Beno Kakolanya wakiendelea kuwa kwenye mipango ya benchi la ufundi licha ya kukosekana katika mchezo uliopita kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeraha. Mtanzania Alphonce Felix Simbu ni miongoni mwa wanariadha watakaokimbia kesho katika mashindano makubwa ya riadha duniani New York Marathon kuanzia saa 10:30 jioni. Alphonce Simbu, mshindi wa Mumbai Marathon mwaka jana na mwanatano bora wa Olympic ya Rio mwaka 2016, ataonekana kwenye ulimwengu wa kimataifa wa kufukuza upepo kwa mara ya kwanza tangu ashiriki mashindano ya ubingwa wa dunia. Tayari yupo mjini New York, Marekani, na ameendelea kuwa gumzo kwenye vyombo mbalimbali vya habari kimataifa. Na katika moja ya mahojiano yake amesema kwake yeye hawezi kuzungumzia chochote kuhusu kujigamba kuelekea ushiriki wake wa kesho. Anachowataka wadau wa marathon ni kusubiri na kujionea uhalisia wa neno hapa kazi tu. ZBC2 channel namba 115 katika kisimbuzi cha Azam TV itakuwa mbashara saa 10 jioni hapo kesho kuelekea mbio hizo, usikose. Meddie Kagere ameng'ara jioni ya leo kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga baada ya kuwafungia mabingwa watetezi Simba magoli mawili yaliyowezesha kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya wenyeji wao JKT Tanzania. Magoli hayo yanamfanya Kagere afikishe magoli 7 sawa na Emmanuel Okwi, wakati Eliud Ambokile akiendelea kukamata usukani wa ufungaji kwa magoli yake 8. Mariam Shedafa kutoka Tanga ana taarifa zaidi.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma na hatimaye Simba Sports Club kuingiza nyavuni magoli mawili ya ushindi kunako dakika ya 13 na 39 kupitia kwa mchezaji wake Meddie Kagere. Na mpaka timu hizo zinakwenda kupumzika, wenyeji JKT Tanzania 0 Simba Sports Club 2. Kipindi cha pili timu zote zimeanza kwa kujituma na kufanya mabadiliko, lakini mabadiliko hayo hayakuzaa matunda kwa upande wowote, na mpaka mtanange huo unamalizika Simba Sports Club 2 JKT Tanzania 0. Baada ya mtanange huo tumezungumza na nahodha John Bocco kuelezea mtanange huo.
Kwanza ni imani na wachezaji wetu. Wachezaji wetu wengi wazoefu na wengi wao wanaenda katika timu za taifa. Kwa hiyo kule wanaenda kupata baadhi ya mechi za kucheza na watobaki na mimi wataendelea mazoezi pia na wachezaji experience kwa wanajua nini cha kuweza kujifanya ili waweze kujiandaa kwa michezo inayokuja. Kwa hiyo sina shaka na imani na timu yetu kwa msimu mzima wa mechi zinazoendelea.
Ushindi wa alama 3 waliopata Simba Sports Club umewafikisha nafasi ya pili ya msimamo wa ligi. Kutoka hapa katika dimba la CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shadafa, Azam Sports.
Timu ya Mtibwa Sugar imeifunga timu ya Ruvu Shooting kwa magoli 4-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa 13, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Manungu Complex mkoani Morogoro. Mtibwa Sugar ilipata goli la mapema zaidi ndani ya sekunde 37 mara baada ya mchezo huo kuanza, goli hilo likifungwa na Kelvin Sabato Kongwe, huku magoli mengine yakifungwa dakika ya 56 na Salum Kihimbo dakika ya 63 Juma Luzio na kuelekea mwishoni kabisa mwa mechi hiyo. Taarifa ya Robert Mayungu inasomwa studio na Raymond Nyamwihula.
Mara baada ya mchezo huo kukamilika, makocha na manahodha wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo kwa ujumla.
Kupoteza kwa mchezo wa leo au mchezo wa pili mfululizo ni makosa ambayo tunayafanya. Kadri unavyofanya kosa basi unaadhibiwa. Makosa yetu tuliyofanya ndio maana tumefunga goli hizi 4.
Tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, na kingine cha kufanya kwa sababu mpaka dakika hii tushapoteza michezo miwili tena kwa goli nyingi. Kocha msingi ni kujipanga tu kuangalia mechi zinazokuja.
Kizani kwamba walishapoteza mchezo wa nyuma kwa idadi kubwa ya magoli. Nadhani ile pia goli la mwanzo liliwaumiza zaidi. Kama wachezaji walitakiwa wajitoe zaidi, lakini naona kama ikawafanya washuke. Ndio maana sisi tukapata nafasi nyingi Hizo nyingi tulizopata tumezitumia, ingawa zingine tulizikosa.
Zetu kidogo endurance ilikuwa chini, kwa hiyo yale makosa yalikuwa anayafanya na sisi tumejitahidi kuyatumia. Kwa hiyo kikubwa tu ni uvumilivu ambao kuwa unatokea hata kwenye mechi nyingine, kwa sababu kuzingatia mechi tunacheza karibu karibu na zingine tunacheza tukiwa na safari.
Timu ya Mtibwa Sugar imefikisha alama 23 katika nafasi ya 4 baada ya kucheza michezo 13 ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwa mara nyingine timu ya Biashara United Mara imetoka sare ya bila kufungana katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, ikiwa ni sare yake ya tano kati ya michezo sita iliyochezwa katika uwanja huo, ambapo Mwadui FC pekee ndio ilishinda magoli 2-0 dhidi ya timu hiyo katika dimba hilo. Kocha mkuu wa timu ya Mbao FC na kocha msaidizi wa timu ya Biashara United Mara waliongea na Azam Sports mara baada ya kukamilika kwa dakika zote 90.
Katika mechi ya ugenini kupata pointi moja kwetu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kama unavyoona Biashara wako kwenye nafasi ngumu, kwa hiyo walikuwa wanatafuta mategemeo na mimi nimepata pointi. Kusema kweli nimepambana, nimepata pointi moja, nashukuru Mungu na napongeza wachezaji wao.
Vijana wanajitahidi, lakini kutokana na matatizo ya kimpira basi tunakosa magoli. Tutajitahidi kurekebisha safu ya ushambuliaji, ndio inayotuangusha mpaka sasa hivi.
Ya Biashara United Mara ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amesema licha ya timu hiyo kutoka sare michezo mingi katika uwanja wa nyumbani, lakini ana imani kadiri ligi inavyoendelea itafanya vizuri, na hiyo ni kutokana na mabadiliko ambayo timu hiyo inayaonyesha. Mkuu huyo wa mkoa ameyasema hayo muda mfupi baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara kati ya timu ya Biashara United Mara na Mbao FC.
Defense yetu imekaa vizuri, midfield imesimama vizuri, lakini ni pale mbele pale kwenye mlangoni pale inaonekana finishing yetu bado haiko sawa sawa. Kwa hiyo tumewasihi viongozi wa timu, tumekaa na mwenyekiti pale na wenzetu kwamba lengo ni kufikisha pointi 40. Tuna mechi bado kama 25 za kufikisha pointi 40. Bado mpira, bado mechi tunazo. Lakini tukiendelea kucheza hivi tutapata mtihani kidogo. Kwa hiyo tunajipanga na tunaamini bado, unajua na jambo kubwa ni kwamba unapoona timu kama Mbao ambayo imeshacheza sana ligi kuu inakuja uwanja wa Karume Musoma na wanaogopa kucheza, nayo hiyo ni sign nzuri kwamba psychologically wao wanajua kwamba wakija hapa mpira ni mkubwa. Kwa mpira wetu ni mkubwa, lakini ni hizi technical details ndogo za finishing, za utulivu, crossing mzuri zaidi. Mna domination ya 60% lakini mnaonesha leo, kusema kweli tumehuzunika watu wengi kwamba mechi hii ambao na mechi hizi za mwisho tulizocheza nyumbani tumeshindwa kupata pointi 3. Ni jambo ambalo linatukwaza sisi lakini kama viongozi, lakini pia linawakwaza na viongozi. Lakini vijana unawaona kabisa wanajituma.
Mchezo mwingine wa hii leo, Singida United wamekubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Alliance FC mtanange uliopigwa CCM Kirumba jijini Mwanza. Huu ni ushindi wa pili kwa Alliance tangu kuanza kwa msimu huu wa ligi, wakati Singida wamepoteza mchezo wa sita katika mechi 13 walizocheza. Mchezo huo ukipigwa katika uwanja wa Nyamagana pale Mwanza. Kesho zitapigwa mechi tatu kama kawaida, ni mwendelezo wa raundi ya 13 ya TPL. Azam FC watakuwa ugenini Kaitaba mjini Bukoba kukipiga na dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar, mchezo utakaoanza majira ya saa 8 kamili mchana. Baadaye saa 10 utafuatiwa na mchezo mwingine kati ya Mwadui FC na Tanzania Prisons, uwanja wa Mwadui Complex mkoani Shinyanga. Saa 1 kamili jioni uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mabingwa wa zamani Yanga watapepetana na Ndanda Sports Club ya Mtwara. Tukiangazia mchezo kati ya Yanga na Ndanda, wanakuchele wamesema wako imara kukabiliana na mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya Tanzania. Ndanda wapo Dar es Salaam kwa muda sasa tangu wamalize kibarua chao dhidi ya KMC. Jifti Macha ana maelezo zaidi.
Wao wanatoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya KMC, wakati Yanga ikitoka kushinda dhidi ya Lipuli. Tutazungumza na wachezaji, kocha pamoja na meneja wa timu kufahamu namna ambavyo wamejiandaa kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo wa kesho.
Pamoja na rekodi nzuri ya Yanga msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, benchi la ufundi la Ndanda pamoja na nyota wao wamedai kuwa wamejipanga kuondoka na pointi 3 kwenye mchezo huo utakaochezwa kesho Jumapili saa 1 usiku kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Kocha msaidizi wa timu hiyo Shaweji Nawanda amesema tayari wamefanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye mechi iliyopita waliofungwa mabao 3-0 na KMC, na sasa wako vizuri kuwakabili Yanga ambao hawajapoteza mchezo wote wa ligi kuu msimu huu.
Mpira ni mchezo wa makosa. Sisi tumefanya makosa, wenzetu wametumia makosa yetu. Hilo halitupi pressure kwa sababu yale makosa ambayo tuliyafanya kwenye ile mechi tumeyafanyia marekebisho pamoja na mwalimu. Kwa hiyo wachezaji wamekubali yale marekebisho tuliyofanya, tumeyafanyia kazi, wako vizuri.
Naye nahodha msaidizi Malika Ndeule na kiungo Baraka Majogoro wamesema licha ya rekodi nzuri ya Yanga watapambana kuhakikisha wanapata pointi 3 katika mchezo huo.
Na wasitegemee kama ile matokeo mabovu, hapana. Tumejipanga vizuri na tumejiandaa kisawa sawa.
Naamini mwalimu kashatuelekeza nini cha kwenda kufanya katika mechi ya kesho. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutuamsha salama tuweze kufanya kitu ambacho alichotuelekeza siku ya kesho.
Tangu Ndanda ipande ligi kuu mwaka 2014 imekutana na Yanga mara 8 na kushinda mchezo mmoja pekee, ikipoteza mara 4 na michezo mingine mitatu ikimalizika kwa matokeo ya sare. Gift Macha, Azam Sports.
Na Manchester United imeendelea kuwa na mwenendo mzuri katika ligi ya England baada ya leo pia kupata ushindi wa magoli 2-1 ugenini dhidi ya wenyeji wao AFC Bournemouth. Anthony Martial na Marcus Rashford ndio waliowezesha mashetani wekundu kupata alama 3 ambazo zinawafanya Manchester United izidi kujikongoja kwenye msimamo. Licha ya ushindi huo, bado Jose Mourinho, meneja wa Manchester United, amewashushia lawama wachezaji wake kuwa huwa hawafuati maelekezo yake ya kiufundi wawapo mazoezini. Viongozi wa matawi wa Yanga wamegoma klabu yao kufanya uchaguzi kwa kusimamiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kama ilivyoelekezwa na Baraza la Michezo la Taifa BMT, wakidai wanayo kamati ya uchaguzi inayojitosheleza. Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na katibu mkuu wa matawi ya Yanga Tanzania Boazi Ikupilika, ambapo amesisitiza kwamba BMT imepotoshwa kuhusu mchakato mzima wa kuelekeza uchaguzi wa kuziba nafasi zilizo wazi ndani ya Yanga.
Hatuko tayari kusimamiwa uchaguzi wetu na kamati ya uchaguzi ya TFF kama ilivyopendekezwa na baraza. Na hii ni kwa sababu tu moja, kamati yetu ya uchaguzi inajitosheleza. Pia hatuko tayari kujaza nafasi ya mwenyekiti kwa sababu maamuzi ya mkutano mkuu wa wanachama yale ya pale Officers Mess ndio ya mwisho kwa mujibu wa katiba yetu. Hivyo sisi tunamtambua bado ni mwenyekiti, na kama wao sasa hawamtambui au kuna chombo ambacho kinaamini kwamba yeye sio mwenyekiti, basi waje kwenye mkutano, sisi tutawaita waje kama waangalizi, wasimamizi, waje waone.
Kwa upande mwingine, mjumbe wa mkutano mkuu wa viongozi wa matawi Edwin Kaisi amesema watakuwa tayari kwenda mahakamani kupata ufafanuzi wa kisheria ili kupata tafsiri ya katiba ya Yanga ili kuziba nafasi zilizo wazi.
Tuna mihimili ya kutafsiri sheria baada ya BMT. BMT ni chombo. Inawezekana waliosoma katiba yetu sio wana sheria, hawajui kutafsiri sheria. Tutakwenda katika mihimili ambao wana uwezo mkubwa wa kutafsiri sheria ili haki ya wanachama ipatikane. Kwa hiyo kwenye ile kuisimamia katiba hatutosita kwenda hata mahakamani ili tu tukapate ufafanuzi sahihi wa katiba yetu. Mambo yoyote yanayohusu ufafanuzi wa kisheria, chombo kenye uwezo wa kutafsiri sheria ni mahakama. Hatujampeleka mtu mahakamani kwa maana ya kwamba eti katufanyia 1 2 3. Tunakwenda kupata ufafanuzi, tafsiri ya kisheria.
Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Na kutokea hapo Jangwani moja kwa moja tukapate majeo haya alafu tutarejea. Bado tuko na mshike mshike viwanjani ndani ya Azam TV. Naitwa Ahmed Abdallah. Klabu ya Simba kesho itafanya mkutano mkuu wa uchaguzi, lengo likiwa ni kuwapata viongozi wapya watakaoongoza klabu hiyo kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Mkutano mkuu huu utakaofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere Dar es Salaam utamshuhudia Swedi Nkwabi akitangazwa kama mwenyekiti mpya wa Simba endapo atapata nusu ya kura zote zitakazopigwa. Swedi Nkwabi akiwa ndiye mgombea pekee wa nafasi ya mwenyekiti atapigiwa kura kuidhinisha uhalali wake wa kukalia kiti hicho sambamba na kura zingine 5 za wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya wekundu hao.
Miongoni mwa kura hizo tano, nne ni za wanaume na moja ni ya uwakilishi kwa mwanamke. Mwenzetu Timzo Kalugira amefanya mahojiano mafupi na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Boniface Lihamwike.
Yamekamilika kwa asilimia zaidi ya 98. Kuna vitu vidogo vidogo tu, unajua kama uchaguzi ni mchakato unahusisha wadau na nini, lazima kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa visiwe sawa, lakini hata hivyo wala haviwezi kusumbua chochote. Tunatoa nafasi sawa kwa wote, isipokuwa kwa zile nafasi ambazo ni nafasi maalum, kwa mfano nafasi ya mgombea ama mjumbe mwanamke na nafasi ya mgombea mjumbe mwenye shahada ya chuo kikuu. Pale pana utofauti kidogo ukilinganisha na wagombea ambao wako kwenye pool wa general. Kwa hiyo sisi tunachosema, kwa kuwa sheria imetamka vile tutafuata, lakini mambo mengine yote yako sawa na kila mtu atapata nafasi mzuri na ya wazi na kila mtu ana nafasi sawa katika kuhakikisha kwamba anachaguliwa kuingia kwa kiongozi katika Simba. Kazi ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao ni kazi ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya kiusalama. Sisi kama kamati tukisaidiana na secretary, kama siku zote nilivyokuwa nasema kwamba tayari tushaliweka sawa swala hilo, na secretariat imetupa taarifa patakuwa na askari zaidi ya 200 wenye facility zote kuhakikisha kwamba usalama wa watu na mali zao utakuwa wa sawa sawa. Kutakuwa na ambulance itakuwepo pale ready, kutakuwa na watu wa huduma ya kwanza watakuwepo pale, kwa sababu tunategemea mkusanyiko mkubwa, hivyo vitu vyote vinavyohusiana na usalama lazima viwepo ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ya sawa sawa.
Nini wito wako basi kwa wanachama lakini pamoja na wapiga kura wako?
Mimi ninachoomba wanachama wajitokeze kwa wingi. Wale wote ambao wanastahili kupiga kura, wana qualifications za kupiga kura wajitokeze kwa wingi ili waweze kuchagua viongozi wao, ili kwamba pasiwepo na lawama kwamba huyu alikuwa madarakani sasa sio chaguo letu, sijui ni nini, yani maneno maneno yasiwepo. Wakipiga kura manake litakuwa ni chaguo lao.
Fainali za mashindano ya mpira wa kikapu ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 14 na 16 zimefanyika leo katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete Youth Park. Katika fainali hizo kwa upande wa wasichana chini ya miaka 14, Juhudi Lakers wameifunga Tusime Bulls kwa pointi 16-1, huku Rising Star Warriors ikitoa ubingwa kwa wavulana wa umri huo wakiifunga Tusime Bulls kwa pointi 26-14. Mwenge Youth Jazz imetoa ubingwa wa wavulana chini ya miaka 16 kwa kuifunga Aga Khan Nets kwa pointi 28-19, na kwa wasichana wa Makongo Hornets imetoa ubingwa kwa kuifunga Juhudi Lakers kwa pointi 28-29. Mchezaji wa mpira wa kikapu Jessica Ong'anyi ameeleza.
Vijana wengi wanakwama kutokana na hali halisi ya miundombinu. Tuna uhaba wa miundombinu, tuna uhaba wa coaches kwa maana ya wataalamu wa michezo na vifaa. Ndio maana serikali yetu inatoa wito kwa watu wengine kama walivyofanya kituo cha JMK Park. Kama kuna mtu mwingine anahisi ana uwezo wa kufanya kitu kama hichi afanye, kwa sababu akiwekeza kwa mtoto anakuwa ameigusa jamii nzima.
Ligi kama hii ni muhimu sana katika maendeleo ya mpira wa kikapu nchini Tanzania. Na mimi kama rais wa shirikisho nimewaomba wadhamini na wafadhili wa mashindano wa ligi hii wakiwepo Symbion, NBA, ili sasa tuweze kupeleka kitu kama hichi katika mikoa mingine ya Tanzania. Sasa hivi tunafanyia tu Dar es Salaam, sababu ni moja. Kwanza ni kwa sababu kuna facility.
Tukisalia hapo hapo, mchezaji chipukizi wa mpira wa kikapu Jessica Ong'anyi ameeleza mafanikio yake katika ziara zake za majaribio alizofanya katika nchi za Afrika Kusini, Kenya na Senegal. Kutokana na mafanikio aliyopata, Jessica amesema sasa anasubiri matokeo ya majaribio aliyofanya Senegal, lakini malengo yake ni kufika WNBA.
Majibu au matokeo ambayo nitayapata kutoka kwa makocha kwa kazi ambayo nimeionyesha au kitu ambacho nimekifanya. Baada ya hapo naweza nikachaguliwa kwenda kujiunga na NBA Academy, lakini hata nikijiunga na NBA Academy, malengo yangu makubwa ambayo ninayo mimi kama mimi ni kujiunga na WNBA Marekani.
WNBA, ligi ya mpira wa kikapu kwa wanawake pale Marekani. Jessica ametoa wito kwa wachezaji wenzake kujituma zaidi katika mazoezi ili waweze kufika mbali zaidi.
Niwaambie wasichana wenzangu au wacheza basket wote kwamba wasikate tamaa, kwa sababu mimi sijaanza tu kwa kufanikiwa labda kwa kwenda Senegal, kwa kwenda Basketball Without Borders South Africa, hapana. Nimetokea chini, nimekutana na changamoto nyingi, lakini bila hivyo mtu hawezi akazijua mpaka akae na mimi aniulize ilikuwaje ikawa hivi, ndio mtu anaweza kuzifahamu.
Tumalizie na hii, timu ya Rhino Rangers leo imeendelea kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kuichabanga mabao 2-1 Mgambo JKT katika mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara uliopigwa ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Rhino ikiwakaribisha Mgambo JKT. Juma Kapipi ameshuhudia mtanange huo na hii hapa ni taarifa yake.
Hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, Rhino Rangers mnamo dakika 21 kupitia mchezaji wake Benedict Peter ilijipatia bao la kwanza. Dakika ya 38 Mgambo JKT kupitia mchezaji wake Hamisi Bingwa ikasawazisha bao hilo. Kipindi cha pili timu zikaingia uwanjani zikitokea mapumziko zikaanza kushambuliana kwa zamu. Mnamo dakika ya 51 Rhino Rangers kupitia mchezaji wake Julius Masunga aliipatia bao la pili ambalo ndio bao la ushindi. Baada ya dakika 90 mchezo ukamilika. Nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili.
Na wenyewe maangalia tumepata nafasi kidogo, marefari wanakuwa wanatuua.
Pungufu ya mpira yalikuwepo kwamba wenzetu walikuwa wanatumia nguvu nyingi. Kumbuka kwamba ni wanajeshi wanatumia physical nyingi. Kwa hiyo nafikiri sikupenda mimi mchezo wao ambao walikuwa wanaucheza, ingawa tumeshinda, lakini sikupenda mchezo wao. Yaani kimpira kwa kweli sijaupenda mimi kwa sababu rafu ni nyingi, wameshanitolea wachezaji karibu watatu wametoka nje.
Lakini waamuzi, angalia maamuzi yao, penalty mbili za wazi, hamna line ya end ndani, mwamuzi wa katikati anaacha. Ila sisi tunacheza mpira kila mtu anaona, yani uwanja mzima wanaona sisi tumefungwa, lakini wana enjoy sisi tunafanyaje? Tunacheza mpira. Yani kila mtu anaona jinsi the way tunavyocheza.
Hamna. Mimi nasema refa alikuwa fair. Alikuwa fair. Alikuwa fair kabisa yani. Sema wao wakubali tu kwamba wameshindwa. Basi.
Ushindi wa leo kwa Rhino dhidi ya Mgambo JKT ukawaibua mashabiki wake.
Amepigwa kipigo kinachotoka. Mtoto lazima akandwe na maji ya moto. Unaelewa? Kwa amekandwa.
Shangwe la aina yake. Angalau leo hii Rhino Rangers imeondoka kifua mbele katika dimba la Ali Hassan Mwinyi ikiwa na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mgambo JKT. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mimi nakamilisha hivyo mshike mshike viwanjani, lakini siachi kukukumbusha kwamba kesho kuna matukio makubwa mawili. New York Marathon kupitia ZBC2 channel namba 115, utapata kumshuhudia Mtanzania Felix Simbu akipeperusha bendera vizuri kabisa ya Tanzania. Lakini vile vile mkutano mkuu wa Simba ambao utafanyika uchaguzi pia hapo kesho wa kuchagua viongozi mbalimbali katika nafasi mbalimbali za klabu hiyo bingwa mtetezi wa Tanzania. Naitwa Ahmed Abdallah, sina la ziada, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.